Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 6, Baraza la Uongozi la Mkoa lilifanya kikao chake cha dharura kikiwa kinafanya tathmini ya yote yaliyojiri na kufanya na kuangalia mwelekeo wa chama katika mkoa, hususani mkoa wa Mbeya wenye majimbo 7, na kufanya maazimio kadhaa kwa mujibu wa katiba. Kwanza kabisa, kwa sababu ni chombo cha mamlaka ya nidhamu ya majimbo, kilipendekeza au kiliagiza wanachama na viongozi wote walioshiriki kikao kile cha jimbo la Mbeya Vijijini na kufikia maamuzi yale waandikiwe barua ya kujieleza kwa mujibu wa katiba ibara ya 6.55 ya kanuni za chama za mwaka 2006 toleo la 2019, ambacho kinasema hivi: kiongozi yoyote hatachukuliwa hatua za kinidhamu bila kwanza kupewa mashtaka kwa maandishi na mamlaka husika na kupewa nafasi ya kujibu mashtaka kwa maandishi. Kwa kuzingatia kifungu hiki, Baraza la Uongozi wa Mkoa limeelekeza waandikiwe barua ya kujieleza ndani ya wiki 2, wawe wametoa majibu kwa nini walifanya kile walichokifanya katika kikao chao. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hatua. Pili, Baraza la Uongozi lilielekeza pia kiitishwe kikao au mkutano mkuu maalum wa jimbo la Mbeya Vijijini mnamo tarehe 11 siku ya Jumapili saa 4 asubuhi katika mji mdogo wa Mbalizi, ili pamoja na mambo mengine baraza la uongozi, baraza la wazee lisimamie kikao hicho, mkutano huo, kusikiliza maoni ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Mbeya Vijijini juu ya tuhuma ambazo zilielekezwa au alituhumiwa mwenyekiti wa mkoa na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mwasote, kisikilize na kutoa maoni yake. Aidha, baraza lilitoa karipio kali na kuonya kwamba wanachama na viongozi, baadhi ya wanachama na viongozi wanaoshabikia hatua zile wakome mara moja kufanya mambo hayo, kwa sababu wanasababisha chama chetu kishindwe kutekeleza majukumu yake ambayo yameainishwa kwa mujibu wa katiba. Naomba niishie hapo, lakini nitoe wito kwamba katiba izingatiwe pala ambapo unaona kuna jambo limefanyika kinyume cha utaratibu, kuna hatua za kuchukua, ikiwa ni pamoja kama ni ngazi ya juu ya kwako kama kiongozi, unaandika barua kutoa maoni yako au kutoa mapendekezo yako kuelekea au kwenda kwenye mamlaka ya juu ya kiongozi unayeona anaenda kinyume cha katiba. Asanteni sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.